Wimbo ambao naweza nikaufanya kwa sasa basi ni Nataka Kufanana na Yesu. Labda niimbe kidogo, kibeti kidogo, alafu nitaimba na verse yake. Mwanzoni naimba hivi. Wakajiuliza, huyu mtu jamani, alikuwa na watu akitembea nao kila mahali wakimsaidia kazi, lakini siku ya leo amebaki peke yake. Bahati nzuri Petro alipita pale, akaonekana anatembea kama Yesu. Mwenendo wake, kuvaa kwake kulionyesha yeye ni mwanafunzi wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ubarikiwe.
Amina. Habari.
Watazamaji wanatamani wakufahamu kwanza kwa majina.
Kwa majina yangu naitwa Anna Monans Mwakisunga. Yaani mwenyeji wa Mbeya.
Mwenyeji wa Mbeya. Hongera kwa huduma ya uimbaji.
Asante, namshukuru Mungu.
Okay, sawa. Umependeza.
Asante, nashukuru, ni Mungu tu.
Okay. Of course watazamaji wengi wanakufahamu tu, yani wanakufahamu ile kawaida, wanakuona kwenye mikutano, wanakuona kwenye huduma tofauti tofauti za uimbaji. Huo ungejaribu kutueleza kidogo nini hasa siri ya mafanikio binafsi?
Kwa kweli kwa hatua hii niliyofikia siwezi kusema kuna chanzo chochote tofauti na cha Yesu mwenyewe. Yaani kwamba Mungu tu amenipa huduma, amenipendelea kufanya huduma hii ya uimbaji. Zaidi ninapenda na ninashukuru kwa neema hii, kwa sababu wengine huenda wanatamani lakini hawana huduma hii, wamepewa nyingine.
Unasali kanisa gani?
Mimi ninasali kanisa la EAGT. Ya, ni EAGT Ruangwa.
Okay. Asante sana mtazamaji wetu wa Master TZ, kama unavyokuona unasikia ni kwamba anasali EAGT Ruangwa katika huduma za uimbaji, lakini pia kuna huduma nyingine kielimu. Tunatamani watazamaji wa kufahamu vizuri kwenye upande wa elimu yako.
Oh, kwa upande wa elimu yangu ninamshukuru Mungu mpaka sasa niko na degree yangu. Yani nasubiri tu vyeti vyangu kuvichukua ili kuendelea na maisha mengine, lakini labda kama mtazamaji atahitaji kwamba huyu mtu ni nani kwenye elimu, mimi ni afisa utumishi. Yani nimesomea uafisa utumishi. Kwa hiyo mimi ninapokuwa ofisini ni mtu ambaye niko benet sana na watu. Yani wafanyakazi wangu ninatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata haki stahiki, lakini mimi ndio nitakuwa nina uratibu ule utaratibu wa kuajiri au kutokuajiri watu.
Okay, Mpaka sasa umefanikiwa kuona nyimbo ngapi?
yeah. Namshukuru Mungu mpaka sasa nina nyimbo 6. Ni audio, lakini namwamini Mungu baada ya siku chache nitakuwa na nyimbo 3 za video.
Okay.
Kwa hiyo hivyo.
Wanazipataje watazamaji wetu wa Master TZ?
Oh, watazamaji wa Master TZ, nyimbo zangu zinapatikana YouTube kwa jina la Anna Mwakisunga. Wewe ukitafuta jina hili nyimbo zangu utazipata. Lakini kwa sasa nyimbo ambazo utazipata hivi karibuni zitakuwa 3. Yes, zitakuwa 3. Labda kama Mungu akinijalia zaidi tutaendelea kuona nyimbo zingine.
Okay.
Ni kama hivyo.
Basi ungetupa kidogo intro hata nyimbo moja hapo ambayo unaipenda sana, ambayo watu wanaweza wakaenda wakaitafuta YouTube huko wakaisearch wakaipata, kionjo kidogo.
Wimbo ambao naweza nikaufanya kwa sasa basi ni Nataka Kufanana na Yesu. Labda niimbe kidogo, kibeti kidogo, alafu nitaimba na verse yake. Mwanzoni naimba hivi. Wakajiuliza, huyu mtu jamani, alikuwa na watu akitembea nao kila mahali wakimsaidia kazi, lakini siku ya leo amebaki peke yake. Bahati nzuri Petro alipita pale akaonekana anatembea kama Yesu, mwenendo wake, kuvaa kwake kulionyesha yeye ni mwanafunzi wa Yesu. Bado wanasema katika kitabu cha Ibrania, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, na tuweke kando kila mizigo mizito ili tufanane naye. Nataka kufanana na Yesu.
Nataka kufanana na Yesu. Kuomba kwangu nifanane na Yesu. Nataka kufanana na Yesu. Naomba nifanane na Yesu. Nataka kufanana na Yesu. Kuomba kwangu nifanane na Yesu. Nataka kufanana na Yesu. Usemi wangu ufanane na Bwana. Nataka kufanana na Yesu.
Huwa studio unaenda peke yako au kuna mtu unaenda naye?
Studio kwenye nyimbo ya Nataka nilienda mwenyewe. Kwenye wimbo wa Shangwe nilienda mwenyewe. Nafikiri nyimbo ambayo nilikuwa na mwenzangu alinisaidia tu kuimba sauti ya pili ni wimbo wa Moyo ambao bado pia hauko kwenye YouTube kwa sasa. Kwa hiyo namshukuru Mungu hata studio ninazokwenda hazina mtu mmoja. Kwa mfano kama hiyo studio ya Mbeya inaitwa Braju. Ni kikundi cha watu. Ndio maana unaona hata jina lao linaitwa Braju, ni correction ya majina yao. Kwa hiyo ninavyoenda sipati changamoto kwa sababu wako wengi, lakini pia wameokoka. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Umesema nyimbo ya Moyo ambayo haiko studio, ili watu waendelee kuisubiri kwa hamu. Unaweza ukatupa kidogo kwa kipande afu tumalize kabisa.
Okay, basi karibu uisikilize nyimbo yetu ambayo inaitwa Moyo, inaimbwa hivi. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Then watu wanaitikia kama hivyo, wanaitikia hivyo hivyo, ya kama hivyo ni.
Okay, asante sana. Asante sana binafsi tukushukuru sana kwa ajili ya wakati huu hapa. Asante kwa kushiriki pamoja kupitia studio za Master TZ. Basi tunaamini ya kwamba Mungu kusaidia katika kipaji chako. Tutazidi kwenda mbele.
Nashukuru sana, Mungu awabariki sana Master TZ. Kwa kweli mmekuwa msaada kwangu. Nimeona mkifanya nyimbo zangu vizuri, hamjaniangusha. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ukiona kazi zangu ni moja ya watu wanaonisupport katika hii kazi au katika huduma. Utakapoona Nataka Kufanana na Yesu video, basi ujue kabisa ni kazi ya Master TZ pamoja na Usihame. Usikose kulike video zetu zinazotoka kwenye chaneli yangu pamoja na Master TZ. Mungu awabariki.
Injili yangu iko mbele, ninawaza ya mbele, natembea kwa mbele, niko kimbele mbele. Usinitafute, ninakaa siti ya mbele. Yesu alisema, injili isonge mbele. Nije niko bize, peleka injili mbele. Usiniguse, usinipunguzie mwendo.